10,000 upande wangu. Mungu ako pamoja na mheshimiwa na watamuweza. Biblia inasema ya kwamba akaambia Musa akiwa na Yoshua akasema, "Yoshua, usiogope."
Hii ni mambo ya micro small enterprises ambaye ile Rais William Ruto alikuwa nayo, mambo ya bottom up ndio hii sasa. Ndio kusudi tunaona now we are on the right track. Tunataka mjue pesa ya biashara ni gani, pesa ya kukula ya matumishi ni gani, isiwe tu tukiletea nyinyi pesa hamjui namna ya kutumia. Lazima ufanye biashara ya faida, sio biashara tu ya hasara peke yake. Wewe unawekanga tu pesa hapo hapo, hujui ni ngapi umepata faida, hata leba yako huwezi kujua. Unanyesha na mvua, wewe unauza tu mboga, hata hujui ulipata nini. Sasa hii mafunzo hii ya UWEPA tulifikiria tuanze na hii ndio tuwatafutie pesa. Kopa pesa kwa hiyo Uwezo Fund. Nilishukuru watu juzi, niliona hao mama akiwa mmoja wakikopa hii, ingawa walichukua pesa kidogo sana. Chukua pesa hata nusu milioni na tutapeana hata milioni 1 ili uinject kwa biashara yako, because haina interest. Ati labda kama bank utakopa waseme wanaweka interest every month. Hii yetu haina interest. It is a revolving fund. Tunataka ukichukua, ukirudisha mwingine naye achukue. Wamama ndio huwa wanachenga community. So msigive up. Hii ni mwanzo na tunataka kuona mmeendelea na mambo ya bottom up, mambo ya small medium enterprises, ili muelewe na mupate pesa ya kufanya biashara.
Nilikuwa mwanafunzi wa UWEPA Kibondeni, na nashukuru sana kwa sababu ya mheshimiwa wetu ambaye alitupeleka training na tumejifunza mambo mengi, jinsi ya kukaa na familia, kufanya biashara kuanzia chini tukiendelea juu, kuweka records, jinsi ya kuongea na wanabiashara, jinsi ya kuongea na watu ili ya kwamba wakaweze kutupea fedha. Na pia tumekuwa na vikundi nikiwa chairlady pale South Kurusiru, huwa tunakutana once per month tarehe 10 ili ya kwamba tukaweze kujisaidia, tukaweze kujisimamia kama wamama, na tumepata faida kubwa kwa sababu tulianza chini na tukajitia moyo kama wamama, na kulingana na mafundisho ambayo tumekuwa tulifundishwa, na tumesonga mbali sana. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya hiyo mafundisho imetusaidia, wamama wameanza kujipanga. Hata tukiwa pale kwa mkutano inakuwa ni furaha, watu wametoka mbali mbali, tunakutana pale kama constituency na tunaona ya kwamba tumefaidika. Ombi langu ni ya kwamba Mungu akaweze kutuendelea kutufunganisha pamoja kama constituency ya Sirisia, ili ya kwamba tukaweze kuendelea vizuri, na pia kifedha tumeinuka, tunatembeleana, tunaona kama huyu mmoja wetu amepungukiwa, tunamuinua tukiwa katika ile kikundi, ile fedha ambayo tunaweka pamoja, tunasema huyu mama ako hivi na hivi, tumemtembelea ako chini kiwango fulani, na tunamwambia next time tutampea pesa mingi na ili akaweze kuinuka. Kwa hivyo hatuko vile tulianza, tuko mbali sana, na nashukuru mheshimiwa kwa saa ya kujitoa, na kuna ahadi ambazo ametuahidi sisi kama wamama ama wanafunzi wa UWEPA, na tunaamini ya kwamba tutaendelea vizuri, jamii zetu kumekuwa na amani, kumekuwa na furaha. Angalau mama akienda nyumbani anaenda na kitu kwa mikono na anawekelea kwa meza. Pia wazee wetu wamefurahia kwa sababu tunawasupport hawa, wanatafuta unga na sisi wamama tunatafuta mboga, kwa hivyo nyumba inakuwa na furaha.
Masomo ya UWEPA imenifunza zaidi kwa sababu nilikuwa nafanya biashara na ambapo sikuwa naelewa loss na profit. Kwa hivyo sasa saa hizi nashukuru mheshimiwa wetu Waluke kututeua mama kuingiza kwa masomo ya UWEPA, kwa sababu wamama wengi wako wanajielewa Na mimi nashukuru tena kwa sababu aka anaenda kunitoa chini, ananiweka juu kulingana na vile ameniweka kwa masomo. Hii college masomo hii imenitoa mbali. Nataka nishukuru kwa sababu sikuwa naandikanga record. Na tena sikuwa najuanga loss na profit, na sikuwa na pia naeka yani savings zangu. Lakini saa hizi nashukuru tuko na kikundi savings, naweka kikundi 500 ambapo ninajua kwamba nikilemewa naenda pia hii kundi niinua. Jambo la pili nataka niongezee tena, Biashara yangu nilikuwa nafanya kwa stock ya, nilikuwa nachukua stock ya 5,000. Lakini najua saa hizi kwamba vile mheshimiwa ametuinua hivi, najua kwamba naenda kuongeza umaarufu kulingana na masomo ile mheshimiwa ametupatia.
Tulisoma upishi, tukasoma kuweka pesa, na vile tuliweka pesa kwa bank, tukaitana wamama. Vile tulisoma tulikuwa watu 8 wa Namwela Ward, na tukaitana wamama, kila mtu akakuja na mtu kama watu 5 hivi, na tukaanza kusanya pesa. Vile tulisanya pesa, hiyo pesa ikatusaidia kuwa na table banking. Mpaka saa hizi tumefika na shilingi 40,000 ambayo wamama wanakuja wanakopa na wanaenda nazo nyumbani. Sasa tumeona saa hizi wamama hawawezi kosa mkutano, na huo mkutano tunajifunza kupiga. Hata saa hizi tumeshaanzisha kikundi cha kupiga, na tukipika wanasema hao wamama wanapika chakula mzuri. Hiyo tunafurahia kwa sababu ya kazi ya mheshimiwa wetu Waluke na Madam Irene. Wametusaidia sana. Sasa saa hizi wamama wa kuombaomba Namwela ward hawako. Tunajua vile tunaendelea hivi tutaendelea vizuri. Hata mheshimiwa amekubali kutuwekea pesa tena kwa akaunti ya UEPA. Sasa tunajua ikikua tutakuwa na wamama wengi wenye hawatakuwa na shida na mabwana zao kwa nyumba.